Bwana, hizi ni ripoti kutokea ofisi za UWT Dodoma, ambapo leo katibu wa UWT Tanzania, anamzungumzia Bibie Jokate Urban Mwegelo, ameshapokelewa hapa kwenye ofisi za UWT Dodoma, na shamra shamra na shangwe ambazo naziona hapa, kilichotawala ni furaha kwa sababu amepokelewa katibu wa wanawake Tanzania Jokate Mwegelo. Sisi kama AFM pamoja na A Digital tuko hapa kuhakikisha kwamba tunakujuza na kukupa ripoti za matukio yote kutokea hapa ofisi za UWT. Jokate yuko hapa tayari. Kitu gani ambacho kinaendelea? Ni vitu gani ambavyo amekuja kuvifanya leo Dodoma? Ana jambo gani na wanawake hawa Tanzania kutokea kanda ya kati Dodoma? Sisi kama AFM pamoja na Digital tupo hapa kwa ajili ya kukujuza. Kaa karibu na kurasa zetu za Instagram AFM Radio TZ pamoja na A Digital TZ, bila kusahau kwamba ikumbatie YouTube channel yetu ya A Digital TZ. Mimi naitwa Msami Nation, nyuma kamera Amani yuko hapa kuhakikisha kwamba matukio yote unayapata.
Wow.
Hapa bila ubabe ufanye.
Nataka nikwambie katibu mkuu UWT Taifa amependeza. Nimemwona kwa mbali amependeza, na ninamuona na
MC namba 1. Basi zoezi linalofuata kwa sasa ni viongozi wetu wanavishwa msasa, na hiyo ni ishara ya upendo. Karibu sana dada yetu mpenzi Jokate, karibu sana.
Mama la mama, wamama wa Dodoma na viunga vyake na mikoa jirani tunakusubiri kwa hamu sana.
Mama la mama, ndio ndio sana. Asante, anasalimiana nao, anafuata maelekezo, anasalimiana nao, wanamwambia karibu UWT Taifa, tulikuwa tunakusubiri sana.
Anafuata maelekezo, ndiye anafuata maelekezo. Baada ya hapo ataingia ndani kidogo. Karibu, tulikuwa tunamsubiri sana, ndiyo. Na baada ya hapo kwa mazungumzo machache na kisha atarudi hapa.
Baada hapo ataingia ndani mazungumzo machache ndio. Asante sana dada yetu Jokate,
Tuko vizuri.
tuko vizuri sana.
Nimeanza kazi rasmi sasa hivi baada ya kukabidhiwa. Sasa kwa sababu nimeanza kazi rasmi, na jukumu letu kubwa kama mmoja wa wanawake wa Tanzania ni kuunganisha wanawake wote wa Tanzania wakaifahamu. Ninajua mipango kazi mnayo, mikakati mlishaiweka kama team, kamati yenu ya utekelezaji ikiongozwa na mwenyekiti wetu. Mimi niseme hapa, niko tayari kupokea maelekezo yako mwenyekiti wangu. Niko tayari kupokea maelekezo yako kwa jinsi ambavyo unatamani hii jumuiya iende. Nitachapa mwendo pamoja na wewe. Mwendo wako sio wa mchezo. Nimepita maeneo wakasema mwendo wa mwenyekiti na makamu wake ni mwendo wa 5G, wa generation ya 5. Sasa na sisi tutakwenda na mwendo wako. Tutakufuata wewe unakoenda, tutakupa nguvu, tutashikilia maelekezo yako, tutayafanyia kazi na tutayasimamia. Kikubwa mimi niombe, mnilee. Mnilee. Niko hapa sio kama mjuzi sana, hapana. Sio kwamba najua sana ndio maana niko hapa, hapana. Niko hapa kwa rehema zake Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kwa sababu Mwenyezi Mungu kaamua iwe hivi, basi mamangu Mama Mary Chatanda, mamangu Mama Zainab, naomba mnilee, mniongoze, mnifunde. Uzuri wa Chama cha Mapinduzi kina historia ndefu ya kulea viongozi. Viongozi wengi waliopita kwenye vipindi vingi wakiwa na umri mdogo wamelelewa hapa hapa Chama cha Mapinduzi. Na wakawa, wewe mamangu ulivyoanza, historia yako inajulikana. Na mpaka leo uko hapa. Kwa hiyo mimi naamini hii jumuiya, lakini hichi chama ndio chama mfano cha kulea vijana na kuwapa vijana nafasi ndani ya chama, lakini pia ndani ya serikali.
Kwa mantiki hiyo, mama yangu, mimi nikuhakikishie, mimi nitakuwa mtiifu sana kwako, lakini nitafanya kazi zangu kwa mujibu wa katiba ya nchi, katiba ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 1977 toleo la 2022, kwa mujibu wa kanuni yetu ya Jumuiya ya Umoja wa Wanawake wa Tanzania. Vitaniongoza, lakini pia nitaongozwa na maelekezo yako. Kikubwa, akina mama wenzangu, tushikamane, tupendane, tushirikiane, tuoneshe kwa uhalisia nguvu ya umoja wa wanawake wa Tanzania. Mimi nakumbuka Mheshimiwa Rais alivyoenda Rufiji kwenye wiki ya UWT na kumwenzi Mama Bibi Titi, akasema tumefikisha miaka 60 ndio, lakini UWT bado tuna kazi ndefu ya kuwawakilisha kina mama na kuwasemea wakina mama. Na leo hii tunayo fursa ya kulifanya hili kwa vitendo. Tunaye rais mwanamke Daktari Samia Suluhu Hassan, lazima tukamheshimishe. Kwenye chaguzi zote zinazokuja tuweke wakina mama wa kutosha wagombee, tuoneshe heshima na nguvu ya akina mama. Sasa mimi mama yangu nitakuwa tayari na wewe katika kufanya hiyo kazi. Nitakuwa tayari kufanya hiyo kazi na ninaamini Mwenyezi Mungu atatusaidia na tutafikia haya malengo, na UWT itakuwa ni jumuiya mfano ndani ya Chama cha Mapinduzi. UWT oye! UWT imara! Ushindi mitano. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, haya ndio alikuwa maneno yangu ya shukurani. Tukutane site, tukutane kazini. Tukutane site, tukutane kazini. Zege halilali. Na mimi ndo nishamaliza maneno hapa. Maana mimi sio muongeaji sana, mwenye maneno yake yuko hapo mwenyekiti.